Kama message is boring, sikia the messenger. Mungu alifanya kitu mzuri akaunda binadamu sisi na mkono yake. Soma Biblia. Alafu akasema nitaunda mwanamke kutoka kwako. That is why wakienda kwa harusi wanasema the bone of my bone, the rib of my rib, the flesh of my flesh. Wanasemaga hivyo sababu wewe ndio yeye. Lakini siku hizi sisi ndio tunapewa wanawake nguvu sana, mpaka ona mwanamke analala karibu na wewe na belt na jeans. Amelala kwako na wewe hujui. Anasema nilienda juu sijatoka. Analala. Na akienda huko hapa kuna mtu alipeleka bibi yake huko post. Polisi mwanamke akaangalia, uko na akili kweli? Alikufanyia nini? Karibu anidunge na kiusi. Jaribu. Sasa wewe mwanaume aina gani unapelekwa kwa post? Wewe gonga yeye, toroka. Kuna kabila ingine hapa Kenya, mwanamke akifanya makosa anaenda vile alikuwa. Hawezi enda na watoto, anaacha nyumba na kila kitu anaachia hapo. Hawezi toka nayo. Na hao wengine akikosana na bwana yake anapewa watoto anaenda nao. Tena mtoto anaitwa kwa jina ya mama. Michael Jerry, Eunice Maina. Sisi hakuna kitu kama hiyo. Unapewa jina ya baba, si ya mama. Alafu mwanamke akishatoroka anaenda. Siwezi kata nani yako wewe, enda jaribu mami, ukikosana wewe utakaa hapa. Hakuna kitu kama hiyo huko. Wewe toroka, enda kuendaga. Kama ulishindwa kusoma, alafu una expect uende urudi tena, sahau. Hao ndio wanawake wakienda wakarudi wanasumbua. Anagonga na alafu anarudi kwako. Saa hii mambo ya kuoana imeisha hapa Nairobi. Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru hakuna kuoana, ni contract. Ndio hiyo. Hata ukikaa peke yako na hii njaa, unaenda hapa kwa madharau, unachapa 2 times, unarudi kwa nyumba unalala. Mara ukazana muda atakusumbua the whole night. Anipeleke boss leo, nilale ndani. Kesho pia anipeleke, nikirudi niende mjengo, nibebe mawe nipee 100, mimi niko na akili. Akinikipeleka nitaenda, nichape la, nikirudi yeye pia atoke. Ama tuende tubebe mawe na yeye. Wewe pesa yako yote, wengine wanasema you are my bank. You are my mom. Bibi yako anakuwa mama yako. Alafu unapea akili yako yote yeye yako nayo. Huyo jaribu. Ukigonga tu hata na hivi hivi, anajifanya ameanguka chini, anakimbia kwa police force. Hiyo pesa ulikuwa unafanya kwa mjengo, ndiye atakumata nayo apeleke huko. Na ukienda huko utachapwa viboko mbaya sana. Wanasema wewe ndio uko na makosa. Bibi gani? Kwetu kitabu huko wanawake walikuwa wanakaa chini, watu wakikula chini kwa floor. Sasa ukiongea anasema hivi. Tunapakana na Tisedu huko. Akikuja anakupea chakula akifika magoti. Na wengine akaribu atoe mate kwa chakula na kupea. Ndio hiyo. Chakula ameweka kwa meza anasema maji ndio hiyo. Nawa anatoka naenda. Mwanamke mzuri kutoka ilikuwaje? Ingia. Akipea chakula anaona vile unakula. Akiona unanyongwa sana ugali anakupea maji. Na wasai anasema wacha mjinga nyonga wa akufe huko. Sababu anajua wewe ni threat kwa nyumba. Uleti kitu, mdomo ndio mingi. First mara moja ulale 1 year. Na bado hujalala. Iko. Wanawake wa siku hizi wako na akili. Na usipochunga utakufa na stress na depression. Sababu ya bibi moja. Sasa kitabu wako na 3 4. Huyu akifika uji, huyu ako na githeri, huyu na mena. Unanyorosa yote unalala. Na wasai githeri unalala na hiyo. Uji ndio huyu analala, hakuna kitu uji. Mwanaume analala na uji. Sasa ukifika magoti utaweza? Na ukisasema hivyo, yeye ndiye ukipea pesa ya mboga, anasave, ananunua mboga ya 10, anaweka 50. Ako na merry go round. Anaweka, ako na merry go. Within 1 month ako na 400, 4000. Na anasema hiyo sio yako.
Wewe tafuta pesa yako bwana, yeye haendi kazi. Ananunua. Wanawake wa saa hii kama usipochunga ni threat. Threat itakuwa na itakuwa. Ndio unafanya wanaona wanaume wanaenda kwa nini wanakufa kwa kambi. Mimi nikufe sababu ya mwanamke? Mimi siwezi kufa. Aende aniache. Si ati unaona wanaume wanatoroka na shati moja na long ya anaenda. We, hiyo laana itakufuata mlele na mlele. Na kitu ingine hapa tunafanya hapa Nairobi, ati unaoa msichana alikuja Nairobi, alikuwa anafanya kazi akikaa peke yake. Anafanya kazi, amenunua kitanda, nini, TV, hivyo. Alafu wewe unakutana na yeye mrembo, unakaa na yeye, unahama kwa nyumba yako mabati, unaenda kwa nyumba ya mawe, unaingia kwa nyumba ya wenyewe, kwa hiyo kitanda ya wenyewe na hiyo blanketi ya wenyewe. Hiyo hata remote huwezi shika siku 3. Kama ni mrembo, mwambie beba hizi vitu zote peleka kwenyu. Kuja ukaa na mimi kwa nyumba yangu, tukae tulale chini, uanze maisha fresh. Ndiye atasema huyu ni bwana yangu. Sasa wewe umeingia kwa nyumba hata hujui nani analipa. Mattress ni hivi, unalala hapo. TV ndio unakaa mkono hivi unaweka, weka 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 nini? Weka Maisha Magic. Maisha Magic itakugeukia wewe. Na wewe utakuwa maji. Hiyo ni ujinga tunafanya. Ati unapiga simu nyumbani, nimepata mtu mwenye anafanya UN. Nimepata bibi anafanya UN. UN. Kama mrembo iko sawa, mwambie beba hizi vitu zote peleka kwenyu. Na tukuje tukae kwa hii nyumba yangu. Full stop. Ndio unaona wanaume anaacha bibi na watoto hapo, yeye ameenda. Watoto wanafanana na wewe, lakini wewe unaenda. Unaenda na shati moja unaenda. Na mwingine pia mlaini mwingine kama wewe anakuja anaingia kwa hiyo nyumba tena. Sasa haitakuwa hivyo, lakini wacha nikuambie, at 20 years, at the age of 30, hapo ndio unasaa watu wenye wako na akili. Walimu ni, lakini ikifika huko, ukisaa sana huko nje, wako ni conmen. Wakati uko na nguvu ndio unatoa hao walimu, majudges, malawyers, lakini ukitupatupa ikikuja huko mbele, conmen na malaya. Sababu umeharibu, hata Mungu atakupunish. Kuna mtoto yako huko, mwingine alikuwa na hesabu huko anasema my firstborn sasa ako university na anakaa na mama yake huko. Na wewe